Labda hoja zao za msingi mpaka walaaniwe, wanatoa hoja gani? Labda kwa kosa gani? Labda
Hizo wanazozitoa ndio nikaanza kukwambia kwamba wanakuja na historia, ni mahodari mno kwa historia, lakini historia wakati wote inaweza ikapotoshwa. Pengine ulikuwa unaijua historia ya Tanzania kwa sura fulani, anakuja mtu mwingine anakuambia haikuwa hivyo. Kwa hiyo vipi hapo? Lakini kama aliyezungumza ni Mungu, kuna kubadilishwa. Kwa hiyo wao watakuja na historia, watakwambia. Mimi nimekuhami kabisa kwamba watakuletea historia inaumiza kichwa, itakuchanganya, lakini huna mashiko na hujui kitu. Je, hii aya ukiisoma pia huelewi? Ndio nilichotaka mimi. Yaani hicho kitabu watakuletea vitabu 50, 100, hiki kimeandikwa na nani kinazungumza hivi, na hiki kimeandikwa na nani kinazungumza vita hii ilikuwa na uhalifu, ilikuwa na hivi na hivi, Waislamu wamefanya jeuri hapa, wamefanya hivi, yote lakini yameandikwa na watu. Maneno yale kama yangepatana na Qur'ani, mimi sina shida, lakini kama utachukua ule msimamo alafu utapinga aya msimamo huo, bado uende na msimamo huo. Hawa watoto wetu wakienda kusomeshwa huko wanakwenda kujazwa ile misimamo ya historia bila kuonyeshwa aya, mpaka akija akishika aya huko amechelewa, ameshapata hela za kutosha nyingi, anaona kuziacha hawezi. Haya sasa afanyeje? Ajitangaze vipi? Basi amebaki kinyonga sasa, atabaki mara yuko hivi mara yuko hivi.
Nishakuelewa. Yaani kwamba wanahubiri Abubakari amekosa nini, labda kuna kitu anaeleza kwamba Abubakari
Anakwambia hivi, Abubakari Mtume alipokufa walikaa wao kutengeneza uongozi, wamekaa wanatengeneza uongozi wakati Ali bin Abi Talib ametingwa katika kumshughulikia Mtume, kumuosha. Sasa wanakutengeneza kichwa hapo, utaona kweli bwana Mtume amekufa, watu badala ya kumshughulikia Mtume kumuosha, wao wamekaa wanapanga uongozi. Hii inaonekana uhalifu kweli. Sasa nikupangulie hicho kitendawili, nikuwekee sawa. Kwani anastahili kumhudumia maiti ni nani? Umesikia? Watu wanaostahili kuhudumia maiti ni familia.
Sasa
Abubakar na Ali ni nani familia kwa Mtume?
Wakwe.
Abubakar mkwe tu, huyu ni mkwe na ni mdogo wake kabisa. Nani amshughulikia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo wale wanashughulikia maiti, wamemshughulikia Mtume kwenye uoshaji na kumziki, kumfaniki, kumkafini. Abubakar na wenzake wengine wanajadili jambo ambalo mtu hakuna kiongozi, patengenezwa uongozi, ndio wanakutengenezea hiyo, mpaka wanakuchoma masindano pale, unaona kweli bwana, kweli wapi? Mtu akiwa hana elimu hiyo anaona ni kweli. Kwa hiyo wanawachukua watu kwa sura hizo.
Sawa, nishakuelewa.
Umenipata?
Eh.